Usithubutu kuishi katika hii dunia ikawa wewe unafuatilia fuatilia matelezo ya watu, magomvi ya watu, aibu za watu, watu waliopita, ukawa unazungumza zungumza kwa hususan wale watu wakiwa ni masahaba au tabiina au auliya Allah au ulama. Huu ni msiba, huu ni msiba. Mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akisema luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanachuoni zina sumu. Kwa maana kwamba anasema wakati tunasengenya au tunawataja watu kwa vibaya, maana yake huwa tunakula nyama zao. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, Qur'ani inasema anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Kwa hiyo kumteta mtu, kumsema mtu vibaya ni kula nyama yake. Sasa kumsema alim au wali wa Allah sio kama kumsema mtu yoyote mwingine. Kumsema mtu yoyote ni dhambi, lakini kumsema mtu mkubwa, mrithi wa Mtume ambaye amefanya kazi katika dini, mtu mwema, walii wa Allah, basi ukubwa wa uzito wake ni mkubwa sana. Ndio akasema luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanachuoni zina sumu. Man akalaha mat wa man shammaha marid, atakayenusa tu hiyo nyama ya mwanachuoni ataugua, atapata maradhi, ataumwa, na atakayetafuna atakufa. Ni alama ya hatari sana kumwona mtu hajali kuwahusu watu. Ikiwa ni watu tu ni hatari, sikwambii wanachuoni. Ndio maana kumsengenya aliyekuwa ni mtu wa kawaida ni dhambi, lakini kumsengenya mtu mkubwa dhambi yake nao ni kubwa vile vile, kwa sababu alim au kiongozi ni matbuo, nyuma yake ana watu, nyuma yake ana umma, ni kioo. Kwa hiyo unapofuata ile isqati rumuz kama wanavyofanya Mayahudi kwamba Waislamu tudondoshe zile viigizo vyao vyema, isqatu rumuz,